Asante.
Tambulisha moja moja, simama moja moja, kujitambulisha jina lake na wadhifa wake. Naomba nakaribisha watumishi moja moja asimame kujitambulisha. Tuanzie
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa majina naitwa Ricardo Katambi Komanya, ni afisa tarafa wa tarafa ya Nyasa. Karibu sana.
Mkuu wa wilaya, mimi naitwa Pascal Mtume Masesa, mlinzi na mhudumu wa vijiji vyote. Nipo hapa siku zote.
Kwa majina yangu naitwa Valerian Kinano, ni dereva wa DC Nzega.
Manu Stanley, mwangalizi wa ofisi hii.
Wilaya, mimi naitwa Stanley Mwenda, ni mtunza kumbukumbu ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa jina naitwa Raheli Petro, ni msaidizi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Karibu sana.
Mlinzi ofisi ya DC.
Mimi naitwa Jordan Milanzi, ni afisa kumbukumbu.
Mimi kwa jina naitwa Moses Leonard Msonde, ni afisa tarafa tarafa ya Kwaya, afisa tawala, ofisi ya mkuu wa wilaya. Karibu sana. Hawajafika afisa tarafa wa Bukene na afisa tarafa wa Nyakarundi, ili wako njiani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana, unaweza ukazungumza machache na watumishi. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano. Nimefurahi kuwafahamu na nimefurahi kukutana na ninyi asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Naitapwaki Lemeya Tukai.
Mheshimiwa.
Yeah. How are you?
Karibu Nzega. Karibu. Mimi kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Advera Bulimba, ni mkuu wa wilaya sasa ya Biharamulo. Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikukabidhi wilaya ya Nzega. Wilaya ya Nzega ina kata 46, majimbo ya uchaguzi matatu, ina tarafa 4. Kwa hiyo kila tarafa ina katibu tarafa na kata zote zina watendaji. Kwa hiyo hiyo kama jiografia yetu ya wilaya, tunazo halmashauri mbili. Kwa hiyo utakuwa na wakurugenzi wawili, mkurugenzi wa hapa mjini na mkurugenzi wa wilaya ya Nzega vijijini. Takribani kwa sensa ya mwaka 2012 wilaya hii ya Nzega inakadiriwa kuwa na idadi ya watu 500,000, lakini ukiangalia sensa hii tuliofanya ikaongezeka kwa sababu hatujapata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hali ya kisiasa ya wilaya ni nzuri, lakini vile vile hali ya wananchi ni nzuri na wanaendelea na kilimo. Mazao makubwa ni mpunga, mahindi, alizeti, tunao wachimbaji wadogo wa madini na wafanyabiashara. Tunao wafugaji, lakini si kwa kiwango kikubwa sana. Hali ya usalama ya wilaya ni nzuri, yapo matishio madogo madogo, lakini unavyo vyombo imara. Wako wakuu wa vyombo ni wazuri na wanafanya kazi usiku na mchana, ni wewe kuwatumia.
Unaye katibu tawala mzuri, japo bado anakaimu lakini anatosha. Kwa hiyo ukipata chakula kumpigia, mpigie aendelee kuwa katibu tawala, utakuwa hujakosea mheshimiwa. Majengo dasi atakuonyesha. Nayo nyumba iko katika hali nzuri sana, ni hali ya sio ya kuridhisha. Lakini nafikiri upo mpango wa kuikarabati, utaiona. Gari la mkuu wa wilaya hatuna. Gari ambalo utakuwa unalitumia ni la mkurugenzi wa mji. Tuliliazima idara ya ardhi, wanapata shida, lakini sasa hamna namna, itabidi uendelee kulitumia mpaka utakapopata gari. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nikukabidhi watumishi ofisi ya mkuu wa wilaya na watumishi 10 na ngapi?
17, 18.
Kwa hiyo ukijiweka na wewe utakuwa na watumishi chini yako 17. Ukiwemo maafisa tarafa, unaye afisa tawala, mheshimiwa. Dereva wako, naomba nikukabidhi dereva. Na dereva mzuri, sio mbaya, ukiendelea kumtunza na kumlea. Mungu akubariki sana. Amina. Asante. Uko ndani? Amen.
Wa Biharamulo, dada yangu, kwa makabidhiano mazuri, lakini kwa kunikabidhi mimi watumishi. Mimi ni kuahidi dada na DC mwenzangu, mimi nitaendeleza yale yote uliyoanza. Najua kwamba wewe kama jembe ulikuwa hapa na kama mkubwa, kwa sababu wewe sasa mimi ni junior kwako, wewe ni senior. Kwa hiyo ni lazima nifuate nyayo zako. Kwa hiyo nikuahidi kwamba nitaendeleza yale ambayo umeanza. Mimi nitaangalia ni wapi umefikia ili na mimi niendeleze. Niseme kwamba nitaendelea kukutumia kwa sababu unajua vyema Nzega kuliko mimi. Kwa hiyo nitaendelea, usinichoke nikikupigia simu hata saa 6 za usiku, saa 7, dada, kumetokea hapa hivi, nifanye nini? Lazima niombe ushauri kutoka kwako. Wanasema kwamba unapoenda sehemu usione kama unajua zaidi ya yule ambaye ametoka. Yule aliyetoka anajua zaidi yako, ni jinsi tu ya kuwatumia. Lakini pia nishukuru kwa watumishi ambao umenipatia. Nitafanya nao kazi vizuri sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Nina tabia kwamba nikienda mahali kila mtu nampa 100% ya kumwamini, lakini nitaanza kupunguza zile asilimia pale atakapokuwa anafanya ndivyo nilivyokuwa nategemea. Mimi ninaamini hakuna mtu anajua kila kitu, ila tukielekezana tunaweza tukafika mbali. Lakini kikubwa ni kuheshimiana na kupendana. Tukiheshimiana na kupendana, kazi zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi ninashukuru, lakini pia ni kuahidi kwamba nitaitunza Nzega, nitaitunza Nzega. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba nitaitunza Nzega na nitatunza watumishi wetu, na watakupigia simu, watakwambia mama, umetuacha mikono salama.
Wow.
Kwa hiyo mimi nishukuru, nitakuja siku nyingine na mimi Biharamulo kukusalimia.
Karibu sana.
Nashukuru sana dada, nashukuru mno aliyeweza kutukutanisha tukakutana hapa Nzega. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia kwa kuniona kwamba nafaa kuja kukaa na ninyi hapa Nzega tukawahudumia wananchi.
Mheshimiwa Rais anataka jambo moja tu, kwamba tuweze kuwatendea haki hao wa chini. Kwa hiyo mimi na ninyi tumewekwa hapa ili tuweze kufanya kazi kwa ajili ya wananchi. Niombe ushirikiano wenu na niombe kwamba tuone ni jinsi gani wale watu wa chini watafaidi matunda ya sisi kuwepo hapa. Sisi tupo tu kwa muda, tukiambiwa nyuma geuka tunageuka. Hamna sehemu ambayo imeandikwa kwenye makabidhiano yetu kwamba tutaishi milele hapa Nzega. Hapana, ila tukiondoka tuwe tuna alama tumeachia Wananzega. Kwa hiyo mimi niombe ushirikiano wenu na niombe tu kwamba tukipendana na kuheshimiana tutafanya kazi za watu vizuri. Huwa tu ni watu wanaondoa kusema kwamba huyu ni DC, huyu ni sijui ni OCD, huyu ni nani. Kila mtu ana mipaka yake ya kazi, isipokuwa wote tuko mamoja. Tukishikana tu kila kitu kinaenda sawa. Mimi naamini ninyi ndio msaada wa mimi kufanya kazi Nzega. Pasipo ninyi mimi siwezi kufanikiwa kwa lolote. Kwa hiyo niombe kila mmoja asimame kwa nafasi yake, tuweze kumsaidia rais wetu kuwafanyia mazuri wananchi. Tumepewa nafasi, tuitumie nafasi vizuri. Vizuri kwenye chama. Mimi nimetokea kwenye chama. Yaani nimetokea kwenye chama, nikisikia kwamba nimetoka kwenye chama, nimeanza UWT. Yaani kuanzia wenyekiti wa UWT, ukatibu, nikaja kuwa katibu msaidizi makao makuu, nikaenda ukatibu wa chama, nikaja tena. Najua DC atakuwa huko anaongea na ma-DC wenzao. Yaani nilikuwa niko kwenye chama lakini nilikuwa nawatumia mno na mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana. Yanaenda vizuri sana. Yaani kwa sababu yaani ukichukulia viongozi wanawake huko chini na ndio wanaotendea. Kwa hiyo mimi niombe ushirikiano wenu na pia tukushukuru Mheshimiwa DC, tukuombe kila la heri huko Biharamulo, ukapande zaidi na zaidi. Mimi sitegemei tu utakuwa DC, nategemea kesho na kesho kutwa umekuwa mkuu wa mkoa, umepanda cheo kutokana na utendaji kazi wako. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ni mama mwenzetu, anatuangalia kwa jicho la ziada. Kwa hiyo fanya kazi.
Huyu hapo haitaki kupiga makofi.
Mimi nikutakie kila la heri. Sisi tutaendelea kukutumia pale ambapo tutakuwa tunaona kwamba unahitaji kuna nini, yes, tutazidi tu kuwasiliana na wewe.
Naona unahitaji ushauri.
Ndio.
Maneno mazuri, na